Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele Bwana. Hakika Mungu, tutaziimba sifa zako milele yote, kwa kuwa Mungu unatenda mambo makuu na ya ajabu katikati ya maisha yetu. Asante kwa kutupa nafasi nyingine ya kuwepo uweponi mwako katika siku hii njema ambayo umeifanya kwa neema yako Bwana. Tunamimina mioyo yetu kwako Bwana, tukiomba uendelee kutuhudumia sawasawa na mapenzi yako, utuongoze kwa neema yako e Bwana. Neno lako likafanyike kuwa baraka katikati yetu, likaachilie matumaini katikati yetu e Bwana, lakini likaachilie majibu ya maswali na changamoto mbalimbali tulizo nazo katikati ya maisha haya uliotupa Bwana. Kwa utukufu wa jina lako Mungu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutatafakari neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 hadi mstari wa 31. Neno la Mungu linasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Hilo ndilo neno la Bwana. Tukae. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii njema aliyoifanya, siku ambayo tunaongozwa na wazo kuu linalosema Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Katika somo kwa leo hatujasoma yale masomo kwa sababu ya utaratibu ambao tumepewa na diocese, tujitahidi kutunza muda, lakini kwa wale ambao walipitia somo lile la kwanza, somo la Zaburi ya 23, lakini pia somo la pili, somo la Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 6, utagundua ya kwamba tunajifunza habari za mchungaji mwema. Na katika kitabu kile cha Zaburi ya 23 tuna mwimba Zaburi anaimba akitambua ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wake. Anasema katika Bwana hatapungukiwa na jambo lolote, na anaonesha kwamba huyo Bwana hata anapopita katika mapito, katika changamoto, katika bonde la uvuli wa mauti, kama ambavyo leo tunapita katika changamoto ya korona, anasema sitaogopa chochote. Anasema kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Anaimba sifa za Bwana, na ni sifa ambazo zinaimbwa na mtu ambaye huyu mchungaji mwema, sio mtu ambaye hafahamu anachokiimba. Anaimba akiwa na imani ya kwamba huyo anayemwimbia huyo ana sifa za kuwa mchungaji mwema. Ndio maana anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Anazungumza habari za, anasema kando ya maji ya utulivu huniongoza. Anazungumza jinsi ambavyo Bwana haachi wale walioko chini ya himaya yake, yaani Wakristo wote. Bwana yuko pamoja na sisi, hata tuacha katika jambo lolote. Nataka niwatie moyo wapendwa, haijalishi ulimwengu unayumba, haijalishi inatetemeka, haijalishi changamoto gani zipo katikati yetu, jambo kubwa ambalo tunapaswa kujua, huyo mchungaji wetu ambaye ni Bwana hata tuacha tuangamie, atatutetea wakati wote, na hakika tutashinda na zaidi ya kushinda katika Bwana anayetupa nguvu ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Hatupaswi kuangalia changamoto na kuona ukubwa wa changamoto, lakini tuone ukubwa wa jina la Bwana, hilo ambalo likitajwa hakuna jambo litakalosimama mbele yake. Haijalishi ni changamoto ya namna gani, haijalishi tetemeko la namna gani, lakini huyo Bwana ambaye ni mchungaji wetu ana uwezo wa kutupa neema ya kushinda yote. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa haijabaki kama zamani, au haijabaki kwa sababu zamani imetokea. Hata sasa Bwana anaweza, na ndio maana ameweka wataalamu katikati yetu ambao wanatuelekeza kuchukua tahadhari. Na ndio maana tunaendelea kuishi vizuri na tunaamini ya kwamba tutashinda na zaidi ya kushinda. Lakini pia katika somo hilo la pili tunakumbushwa jinsi ambavyo hicho kipawa cha uchungaji ambao Kristo ameweka katikati, ambao Kristo ametuchunga naye, anasema, anatuonyesha kwamba Kristo pia ameweka katikati yetu. Haijaishia tu kwamba Yesu Kristo ni mchungaji mwema, lakini pia inakuja kwetu kwamba ametupa kipawa cha uchungaji mwema, na ndipo tunapopata mwanya wa kuingia katika somo hili la pili, la tatu, somo la Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 hadi 31. Tunaonyeshwa ya kwamba sisi ni wachungaji. Kila mtu ni mchungaji. Maanake kila mmoja wetu ni kiongozi kwa nafasi alionayo. Inawezekana sio mchungaji kanisani, sio kiongozi kanisani, lakini inawezekana ni kiongozi katika jamii. Hata katika familia yako wewe ni kiongozi. Hata katika kundi ambalo Kristo ameliweka katikati ya maeneo uliopo wewe ni kiongozi. Hata katika jumuiya wewe ni kiongozi. Katika serikali wewe ni kiongozi. Kila mahali, kila mtu ni kiongozi. Na hata kama hauna watu wengi, lakini unaanza kuwa kiongozi wa maisha yako, alafu baadaye unakuwa na kundi dogo, alafu baadaye Mungu analikuza linakuwa kundi kubwa. Kwa ujumla, kila mmoja wetu ni kiongozi, ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa nafasi ya kuwa mchungaji. Wakati mwingine inawezekana hauna nafasi ya kuonekana mbele za watu, lakini Mungu ameweka kipawa ndani mwako ambacho kupitia kipawa watu wanamuona Mungu. Maana yake kwa kipawa hicho umekuwa mchungaji. Inawezekana sio mtu, watu hawakufahamu, lakini kuna kazi unafanya. Kuna kazi ambayo inawezekana inadharauliwa, kuna kazi ambayo inawezekana haionekani, lakini Bwana ameweka kwako, na pengine usipoifanya hakuna atakayefanya. Maana yake wewe ni mchungaji katika nafasi hiyo. Kwa hiyo kwa jumla yake sisi sote tu wachungaji katika kundi la Bwana. Hakuna mtu ambaye sio mchungaji. Unapoona mtu anapita katika njia mbaya, alafu ukaguswa kuona kwamba unapaswa kumsaidia, unapomwelekeza huyo mtu umekuwa mchungaji kwake. Unapomwambia mtoto acha hiki ni kibaya, maana yake umekuwa mchungaji kwake. Unapoliombea jambo, hata katika hili jambo la COVID-19, tunaposimama mbele za Mungu, unasimama pale kwenye familia yako, unaubeba usharika wa Kiranyi, unaomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania, unaomba kwa ajili ya ulimwengu, umekuwa mchungaji. Maana yake umekuwa kiongozi. Kwa lugha nyingine, kumbe sote tu wachungaji katika kundi hili. Katika hili Yesu, mwandishi wa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume anakumbusha mambo mawili ambayo ni wajibu wa sisi sote kama wachungaji. Jambo la kwanza, anazungumza habari za kujitunza sisi binafsi. Na hili ni jambo muhimu sana wapendwa, kwa sababu huwezi kulichunga kundi wakati wewe mwenyewe maisha yako yana mapungufu mengi. Wataalamu wanasema siku zote fadhila huanzia nyumbani. Ni lazima uchungaji mwema uanzie kwetu. Hauwezi kumwelekeza mtu, hauwezi kumfundisha mtu kuhusu jambo fulani ambalo wewe mwenyewe haulitekelezi. Haiwezekani. Lakini utaweza kufanya jambo vizuri kama watu wanakuona pia na wewe unafanya. Wakati mwingine unaweza ukawa na nia njema ya kuwasaidia watu, lakini ukitaka kuwasaidia nafsi yako inakusuta ya kwamba hata wewe uko katika dimbwi hilo hilo ambalo unataka watu waondokane nalo. Maana lazima utarudi nyuma, kwa sababu utataka kumwambia mtu hii njia ni mbaya, na hiyo rahisi kwamba mbona hata mimi napita. Lakini jambo la pili, unaweza ukathubutu kuambia watu, lakini watu hawatakusikiliza, maana unaona hata wao wanakuona na wewe unapita njia hiyo. Kwa hiyo ndio maana mwandishi hapa anatusisitiza ya kwamba jambo la kwanza ni kutunza nafsi zetu. Tunataka kuwa Wakristo, tuwaelekeze watu kwenda kwa Mungu. Ni lazima kwanza sisi tuwe tuna uhakika ya kwamba tunakwenda nyumbani kwa Mungu. Hata katika hili la COVID-19 unaweza ukawa mwalimu mzuri wa kuelekeza watu namna ya kuchukua tahadhari. Na hiyo nataka nikwambie, kama wewe hauchukui tahadhari, watu hawaoni kuchukua tahadhari, hawataweza kuchukua tahadhari, maana wanakuangalia wewe mwalimu wao, wewe ndio role model wao, wanakuangalia unafanya nini. Hawaoni unafanya kitu, kwa sababu hawaoni unafanya kitu, ndio maana wakati mwingine wanashindwa kufanya. Inawezekana katika familia kuna watu unataka kuwabadilisha, lakini unashangaa hawabadiliki.
Tulichunge, tulitunze. Kwenye jumuiya tuna kundi, kwenye familia tuna kundi. Wewe binafsi unaweza kama unasimama hapa unafikiri uko mwenyewe, lakini nataka nikwambie, inawezekana kuna watu wanakuangalia. Hao watu ambao wanakuangalia, umepewa kuwachunga, umepewa kuwaongoza, umepewa kuwapeleka mahali sahihi. Haukupewa. Kuna watu wanaona changamoto, wananyamaza kimya, lakini Mungu hakukuweka kunyamaza kimya, amekuweka ili wasaidie watu waone njia za Bwana. Tunashukuru katika kipindi hiki cha changamoto, manesi, wataalamu wa afya hawakukaa kimya, na huu ndio uchungaji, ya kwamba unapoona changamoto zinatokea na ziko ndani ya uwezo wako, usinyamaze kimya, sema ili watu wa Mungu wapone. Huu ndio uchungaji. Kwenye familia kuna watu wanaogopa kusema, au kwenye uongozi, kwenye taasisi, ili wasije wakachukiwa na watu fulani. Nataka nikwambie, hukuitwa ili uwafurahishe watu fulani, umeitwa ili umfurahishe Bwana. Ni bora mtu akakuchukia leo, lakini kesho kutwa akakufurahia. Ni bora leo tukakwambia ukae umbali fulani ukachukia, lakini kesho kutwa ukatukumbuka, kuliko leo ukatufurahia alafu usifike hata kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Ni lazima tuwe watu wa kuwaelekeza watu. Wakati mwingine kuelekeza watu kuna uchungu. Watu wakati mwingine wanaweza tutuelewe, wakati mwingine kutekeleza majukumu ni magumu, lakini Mungu atatupa neema ya kufikia. Katika kitabu kile cha Yohana sura 21 mstari wa 15 hadi 17, Mungu Yesu Kristo anamuita Petro, anamwambia, je, Simoni wa Yohana unanipenda? Anamwambia jambo la kwanza, anamwambia chunga, anasema chunga kundi langu, hapo anasema lisha kondoo zangu. Anazungumza habari za kuchunga na kulisha. Ni lazima tuwe watu wa kulisha na kulichunga kundi la Mungu. Lakini jambo la tahadhari ambalo tunapewa katika Kristo Yesu ni tahadhari kwamba katika kulichunga kundi kunaweza kutokea changamoto mbalimbali. Upotoshaji unaweza ukatokea. Watu wanaweza wasituelewe, wakatupiga, wakatuonea, wakatunyanyasa. Katika changamoto mbalimbali tukazuiliwa. Sio kila kitu ambacho tunakifanya watu wengi watakifurahia. Katika uchungaji wako, katika familia yako, unapofanya kazi ya kuelekeza watu katika njia ya Bwana, unapoelekeza watu kuhusu maadili, hata katika hili la COVID-19, tunapoelekeza watu wakati mwingine wakae vizuri, kuna mambo mengi yanaweza katokea. Watu wanaweza kuzungumza vibaya, wamekosa imani, au huyu hana imani, huyu hamtegemei Mungu, huyu yuko namna hii, huyu yuko. Yako mambo mengi hata katika familia, ukiwakemea watoto kuna mambo mengi katika kikundi, katika taasisi, katika idara. Na nataka nikwambie ya kwamba haya ni mambo ya kawaida ambayo tumetahadharishwa katika somo hili, ya kwamba haya mambo ni dhahiri kwamba yanaweza kutokea. Lakini jambo la mwisho ambalo tunakumbushwa na kutiwa nalo moyo ni kwamba Yesu Kristo anatukumbusha kuomba. Hatushindani na watu wa namna hiyo, wala hatupigani nao, wala hatukorofishani nao, tunawaelekeza. Lakini pia wale ambao wanatupotosha ile injili ya kweli tuliyoleta, kupotosha injili ya Yesu Kristo, tunaitwa kukesha kuwaombea na kuwaonya. Na tumeonyeshwa na huyu mwandishi akisema ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa akiwaonya watu, akiwaonya. Yesu Kristo aliwaonya, anasema hata ikiwezekana alifanya kwa machozi. Wakati mwingine kuna gharama ya kuwasaidia watu, wakati mwingine kuna gharama ya kuifanya kazi ya Mungu, lakini tusikate tamaa, tujipe moyo, Bwana yuko pamoja nasi. Tuendelee kuomba. Changamoto zote zipo, hata hizi zinatusumbua, hata tunaona watu wamekata tamaa ya kuja kanisani kwa sababu ya changamoto hizi. Na nataka nikwambie swala sio kukata tamaa. Wanasema jambo la kuwa na hofu nalo sana ni hofu yenyewe, ndio jambo la kuwa na hofu nalo, na hofu ndio inaua watu kuliko uhalisia. Nataka nikwambie jambo kubwa, tusimame katika kumwomba Mungu, tusimame katika kuwasaidia wale wenye imani haba, tusimame katika kuwasaidia wale walioko chini, tuwainue na wao wawe juu kama sisi tulivyo, ili tuendelee kumtukuza Mungu. Inawezekana katika kumwonya hata kuelewa, lakini ukimwombea Mungu atajifunua kwake, anaweza akakuelewa. Mungu atubariki. Mungu alibariki neno lake. Amen. Neno la